Kuna habari gani huko?
Hamna.
Kuna ushauri gani? Kuna changamoto ipi?
Hapana, sina changamoto. Sana sana tu sasa sijui ni vidonda vya tumbo, kuna wakati nikinywa nasikia tumbo linawaka moto kabisa. Hasa ile ya kutwa mara tatu.
Maji kutwa?
Ile ya kutwa mara tatu, ile ya saa 3, saa 9 na saa 3 usiku.
Unakunywa maji?
Nakunywa, najitahidi nakunywa lita 2, labda saa nyingine na glasi 3, lakini mara nyingi ni lita 2.
Umri huo unakunywa maji lita 2? Kwenu maji tabu au huyapendi tu?
Sijui kutokana nadhani sijui nakumbuka ni mjamzito, nadhani pia hiyo hali inanifanya
Hiyo hali nayo ndio inakuchangia.
lakini mimi huwaga nakunywa sana maji. Kwa hiyo lita 2 yenyewe najitahidi tu saa 12 asubuhi na saa 12 jioni.
Unajitahidi hizo lita 12, lita 2. Ungekuwa ujitahidi
Naona hata lita 1 labda.
Haki ya Mungu. Mwenzio anakupa ushirikiano mzuri.
Hayupo kwanza, hata hapa naogopa kama leo anipigie simu. Yaani hata naogopa kwamba maana na hajui yeye yuko jeshini. Kwa wakati napima, kwa sasa sina hakika kama ni mimi nilikuwa nao au ni yeye, na nikiwaza kama yani what if yeye akiwa hana, yani mpaka naogopa.
Na ulimchiti mara ngapi?
Toka nimekuwa naye sijawahi kumcheat.
Okay.
Sema tu nahisi, yani nahisi mimi inawezekana ndo nilikuwa nao kwa sababu kuna mtu nilikutana naye sikuwa tu na uelewa, kwa sababu nilikuwa nikikaa naye ananiambia mimi ni mtu wa kufa tu. Sasa mimi nikawa nampa moyo, yaani baada sasa kuja kupima kukuta hivi nikasema inawezekana alikuwa anajua ana tatizo. Kwa hiyo nahisi yani mimi ndio inawezekana kama yeye huyu mwenzangu sasa hivi atakuwa na hilo tatizo, basi mimi ndio inawezekana nimempa.
Na wewe.
Sasa nikiwaza hapo naona Mungu wangu.
Okay. Parefu hapo.
Naogopa hata.
Kaisha oa au hajaoa?
Ndio tuna mpango sasa, maana ikatokea hiyo kozi alikuwa anaenda miezi 3, lakini wameongezewa, maana ilikuwa akimaliza kozi aje kujitambulisha nyumbani.
Aje kujitambulisha nyumbani. Haya bwana. Halo. Salama bwana, hali yako bwana? Na mimi. Okay, andika 0714 88 24 82. Mpigie huyu, anaweza kutafutia bodaboda mkaelewana akakuletea. Haya bwana.
Na sijui kwa nini leo nimeamka nina hofu.
Hongera, lakini mstari mmepata mmoja, kwa hiyo negative nzuri sana kwa mjamzito kupata negative hii, hongera sana. Kwa hiyo sio na wasiwasi. Mwanajeshi akija wewe anapenda kula nini? Ugali anakula kama basi, acha watu wa mazoezi.
Kubali.
Halo, kila kitu kiko humo, ndio maana nimekupa mtu. No. We mpigie kwanza, mshakubaliana, yeye ataniambia, afu nitakwambia.
Lakini jamani, Msigwa unampa nini bwana? Katuliza hiyo joto la pressure
Yaani kwanza leo nusu hata nisije huko.
kwa pressure.
Bwana, yaani nimejikuta natetemeka kwa sababu alafu ndo yaani toka ameenda ndo leo mara ya kwanza amenitafuta. Yaani nimehisi Mungu wangu.
Mnakaa nyumba moja?
Eh. Yaani kwanza nahisi ni pressure sijui. Natoka asubuhi nimeamka, yaani nina hofu hadi nasema sijui nisiende, naweza nikaanguka huko mimi nikikutwa tena na mstari. Maana nadhani sijui tarehe 14 anatoka.
Kwa sasa hujaanguka unafanyaje?
Yaani sijui hata nakupa nini. Yaani Mungu ndo anajua. Mimi nilikuwa siamini, nilikuwa yaani nikimwona mtu hivi, yaani mpaka nione afya yake hivi ndo najua huyu ana ukimwi. Sasa nikijiangalia mimi, naona hivi mtu anaweza akaniamini kama mimi ni asante Mungu.
Kwa anakuja tarehe ngapi?
Tarehe 14.
Tarehe 14. Bado kama siku chache kidogo, 15 hivi.
Bado siku 15. Anakuwa amemaliza.
Kabila gani?
Muhaya.
Lakini haya wana maneno sana.
Ana sio mtu wa kuongea.
Haya sio tu kuongea ongea sana.
Hana maneno.
Kwa kuna makabila da huo mziki wake. Lakini Wahaya wana neno sana.
Na yeye hana kabisa makelele. Hapendi maneno maneno. Kwa kila nilikuwa nikimwaza hivi Mungu wangu. Alafu nadhani ndo mtu ambaye nimekutana naye, unajua kuna ule mtu unakutana naye unapata amani. Kwa nikiwa nikiwaza ndo ninampoteza. Maana akijua kama mimi nina shida ina maana atakubali kuishi na mimi. Yaani hivyo vitu vilikuwa vinanitesa sana.
Ulikuwa unaona anapotea sasa.
Hadi kuna siku nikasema sijui tu bora nife, lakini nikaa nikiwaza sasa kama na yeye nimemwambukiza, yeye ataishi na nani? Kwa hiyo nilikuwa nasubiri tu, nikasema nitamwambia ukweli, atapima kama atakuwa yuko salama. Yaani nilifikia huko leo. Nilikuwa nishafikia huko. Nilikuwa kaa hivi una mtu wa kuongea naye, una mtu wa kumwambia. Hata ndugu zangu sikuwahi kuambia, maana nilikuwa nawaza yani wenyewe ndio wanaweza kupata pressure kuliko mimi. Na nimetafuta mtoto muda mrefu. Kwa kila mtu nilipomwambia mjamzito kwanza alifurahi. Sasa nije tena niwaambie nina hii hali. Itakuwaje?
Ngasononesha sana.
Siwezi kuweka ahadi.
Huwezi kuweka ahadi.
Siwezi kuweka ahadi. Ahadi ni deni. Naweza nikaahidi hapa afu nikashindwa kutimiza.
Timiza.
Kwanza nilikuwa siamini nikiona hivi. Lakini kuna nafsi nyingine ikasema tu nenda kajaribu. Sasa kuna mtu akaniambia tena mtu yuko da.
Akatoa dawa miliki.
Ngoja tu nijaribu. Kama ikishindikana basi. Lakini kuliko kuto kujaribu, alafu baadaye ukaja kuona kuna mwenzako kafanikiwa, afu umefikia stage ambayo huwezi tena kupona, itauma zaidi. Ni bora ujaribu afu ufeli. Ujue nilishajaribu nikafeli. Ila mimi nakushukuru sana. Yaani sikutegemea. Yaani dawa zenyewe mimi sio mpenzi wa dawa kabisa. Kwa hata nikiumwaga mama utasikia unakunywa dawa. Yaani dawa za mitishamba sio za hospitali mimi sizipendi. Kwa hiyo hizi nilikuwa najitahidi na kunywa, nikinywa nakunja sura. Kuna msichana mmoja aliniambia, "He dada, kwani hizi dawa za nini?" Naambia nina vidonda vya tumbo. Haziishi. Naambia ndo kwanza maboksi haya yamebaki sijui mangapi. Sawa.
Aya, kila la heri, hongera sana.
Asante.